Asante. Mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini shukuru kupata nafasi hii kupitia Icon TV kuweza kutoa salamu za siku ya wafanyakazi, na nitoe shukurani, nitoe pongezi na niwatakie kila la heri wafanyakazi wote wa umma, wale wa kwenye sekta binafsi na wafanyakazi wote kwa ujumla katika wilaya yetu ya Kinondoni kwa siku hii muhimu kabisa ya wafanyakazi duniani. Mimi pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe binafsi ameendelea kutengeneza fursa za kiuwekezaji, fursa za ajira na kubwa zaidi kuendelea kutatua changamoto na shida na mahitaji mbalimbali ya wafanyakazi. Sote tunajua Mheshimiwa Rais ni msikivu sana, na katika haya yote ambayo tumeona Mheshimiwa Rais ameendelea mwaka hadi mwaka katika kipindi cha miaka 3 kuendelea kupunguza kodi kwenye mishahara ya wafanyakazi hadi kufika 9%, chini ya 10%. Kwa hiyo ni kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kutazama changamoto za wafanyakazi na kuzitatua, lakini pia kuendelea kutoa wigo mkubwa wa ajira na uwekezaji katika nchi yetu hii. Mimi niwakumbushe tu wafanyakazi, kuna haki na wajibu. Wakati wanaendelea kudai haki, pia watumishi watimize wajibu wao, na wajibu wa mfanyakazi ni kufanya kazi kwa juhudi, kufanya kazi kwa weledi, kufanya kazi kwa kuhakikisha kwamba analinda mali na anakuwa kioo kizuri cha uzalishaji, ili kampuni, ili taasisi, ili shirika liendelee kukua zaidi. Lakini tumie nafasi hii pia kutoa rai kwa waajiri wote katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tumesikiliza baadhi ya changamoto ambazo zipo pamoja na mishahara midogo, lakini kuna waajiri ambao hawajatoa mikopo kwa wafanyakazi wa kwenye taasisi hizo. Niombe na nitoe rai sana, kwa kweli ni muhimu na ni haki ya mfanyakazi kupewa mikataba ya kazi na kuingiziwa michango yake na kodi zake ziweze kulipwa kwa wakati. Na katika hili sisi kama wilaya, kwa sababu tunajua tuna wajibu wa kusimamia maslahi ya wafanyakazi na kusimamia makampuni na mashirika na viwanda viweze kufanya kazi vizuri, tutaendelea kushirikiana na taasisi zilizo chini yetu. Tuna watu wa OSHA, tuna watu wa kazi, leba na wadau wengine kama NSSF kuhakikisha tunafuatilia ili haki ya mtumishi katika kiwanda, katika taasisi inaendelea kulindwa, inaendelea kuwa salama, ili aweze kufanya kazi vizuri, ili mchango wake, ili taaluma na ujuzi wake uweze kuonekana na kampuni hizo ziweze kuwa imara zaidi kwa ufanisi. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa. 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 Sawa, niseme kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 wilaya ya Kinondoni na mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa na mvua nyingi, na mvua hizi zimetuletea shida kwenye miundombinu hasa ya barabara pamoja na miundombinu ya maji. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hali ya hewa imeendelea kuimarika kwa maana ya mvua zimetulia kidogo. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kusimama na kuhakikisha huduma za kijamii, huduma za mawasiliano zinaendelea kuwa imara. Sisi tuliathirika sana katika mvua za El Nino. Tuna maeneo matatu, barabara kuu ya kwenda Bagamoyo ambayo inaunganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Pale daraja la Mpiji lilileta shida, daraja la Kunduchi Mtongani barabara ilikatika, barabara pia hapo ya Mbweni ilikatika. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais na nitumie nafasi kuwapongeza sana wenzetu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, walifanya kazi kubwa sana usiku na mchana kurudishia. Lakini pia tumeona mashimo mengi kwenye barabara zetu, barabara za lami, lakini pia na barabara hizi za vumbi. Sisi kama wilaya tunakamilisha taarifa ya kina, tathmini ambayo itatuambia ni gharama kiasi gani na wapi kifanyike nini na wapi kifanyike kitu gani. Hizo tunakamilisha, lakini wakati huo tunaendelea na kazi hii ya kuhakikisha tunaziba mashimo na kurudishia huduma hizi za mawasiliano vizuri. Na tunashukuru siku ya jana tulikuwa na waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, alitembelea wilaya ya Kinondoni, ametoa maelekezo na tumeona TANROADS wanaendelea kufanya marekebisho kwenye barabara hizi kwa kuziba mashimo. Tumeona barabara ya Mwai Kibaki wanaendelea kufanya ukarabati, lakini pia kuna barabara ya Haile Selassie wanaendelea kufanya ukarabati pamoja na maeneo mengine. Vivyo hivyo na wenzetu wa TARURA. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wangu.
Wananchi wenzangu katika wilaya yetu ya Kinondoni, tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa na uvumilivu. Wakati huo serikali inaendelea kurudishia miundombinu hiyo, tuhakikishie tutairudisha miundombinu hii iendelee kuwa vizuri, lakini pia tuhakikishie hakuna sehemu ambayo itakata mawasiliano na watu wakose kupita. Ikitokea hivyo, tutahamia hapa usiku na mchana kuhakikisha tunarudisha miundombinu hiyo ili huduma za kiusafiri ziweze kuendelea. Nashukuru sana.
Ni kwa muda gani ambao hawa wakazi wa Mpiji watapata nafasi ya kuunganishwa tena kwa haraka zaidi?
Jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri pale Mbweni ambalo tunaenda kuwa na daraja kubwa lenye urefu wa mita 140 hivi, na ni mradi mkubwa kwa kweli wenye gharama ya shilingi bilioni 18 hivi, na tumeambiwa pale na wenzetu wa TANROADS ile kazi inatakiwa ikamilike ndani ya kipindi cha miezi 14. Awali ilikuwa ikamilike mwezi wa 12 mwaka 2024, lakini kama ambavyo tumeona jana Mheshimiwa Waziri ameenda pale na sisi wenyewe tumeenda pale mara nyingi kama wilaya. Mkandarasi kwa kweli spidi yake ya utekelezaji hairidhishi. Ni kampuni ambayo inaonekana uwezo wake wa kutekeleza au tayari wake wa kutekeleza kazi zile sio mzuri sana. Kwa hiyo wizara imetuhakikishia kwamba inaenda kuchukua hatua, na tuliona jana mkandarasi na wafanyakazi pale walitolewa amri ya kuchukuliwa kwa ajili ya mahojiano zaidi, lakini tuna imani kubwa na wizara yetu ya ujenzi kwamba wataisimamia mradi ule na kama mkandarasi hafai watamuondoa ili kazi ile iweze kukamilika. Kwa hiyo na sisi tunafuatilia kwa ukaribu zaidi kuona kwamba ile kiu na hitaji ya wanambweni, wana Kinondoni na wenzetu wa Bagamoyo kujengewa daraja ambalo litafungua fursa za kiuchumi na huduma za kiujamii, na pengine itakuwa ndio daraja la dharura kama daraja lile kubwa litakuwa limepata shida, inakamilika tena na kamilika kwa wakati. Na huu ni mradi pia wa kielelezo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni ambayo inatekelezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo tunamshukuru sana na kumwombea kila siku aendelee kuwa na afya njema ili aendelee kutuhudumia na kwa upendo mkubwa ambao ameendelea kuonyesha.
Nashukuru sana mheshimiwa.